Mbukweni Dodoma. Assalamu alaikum, hamjambo. Heri ya Krismasi. Karibuni tena, tayari tuko kwenye ardhi yenu. Hapa ni makao makuu ya nchi Dodoma. Leo burudani ya mchezo wa mpira wa miguu inaendelea tena katika uwanja wa Jamhuri kwenye manispaa ya Dodoma. Leo wananchi Young Africans watakuwa vitani dhidi ya wenyeji wao wale mazabibu wa hapa mkoani Dodoma, wanajiita Dodoma Jiji Football Club. Mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unaendelea leo hii ni mchezo ambao unavuta hisia za wengi, ukikumbukwa kwamba ni sherehe za Christmas katika mkoa wa Dodoma. Yawezekana watu wamepania mkesha na sherehe nyingine nyingi, lakini kabla ya yote katika dimba la Jamhuri hapa burudani itaanzia hapo. Kwa wale wapenzi wa futiboli, kandanda, kabumbu, soka wataanza na sherehe hizo kabla ya kwenda kwenye shughuli nyingine. Wale wa kukesha kwenye starehe nyingine mbalimbali wataanzia hapa na kuendelea hapo baadaye. Kumbuka kila timu inaingia katika mchezo wa hivi leo ikiwa inahitaji kuwapa burudani mashabiki wake. Je, ni wale mazabibu na wenyeji wa mkoa huu wa Dodoma ama pengine wananchi Young Africans, mashabiki waliosafiri kutoka Dar es Salaam waliopo hapa Dodoma, nchi nzima na ulimwenguni kote ambao watafurahi. Kumbuka wanaendelea kujikita na kuitafuta vyema nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ikizingatiwa hapo jana vinara wa ligi wekundu wa Msimbazi Simba wameshinda bao 1-0 katika dimba la KMC pale Mwenge Kinondoni jijini Dar es Salaam. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Kwa niaba ya timu nzima ya Ayoma TV, tuko hapa kuletea taarifa, ripoti, habari na matukio yote kuanzia wakati huu ninavyozungumza nawe mpaka pale ambapo mchezo huo utakwenda kutamatika. Usisahau kwamba kumbukumbu ambayo pengine inaweza kawa ya faraja kwa Dodoma Jiji ni ya Julai 18 mwaka 2021, pale ambapo walifanikiwa kupata suluhu ya bila kufungana, wao wakiwa wenyeji wa mchezo huo. Baada ya hapo na kabla ya hapo, Dodoma Jiji hawajawahi kupata matokeo mengine yeyote yale zaidi ya matokeo hayo ya suluhu ya bila kufungana. Leo itakuwaje? Kumbukumbu ya mara ya mwisho inakumbushia kichapo cha magoli 4-0 hapa hapa katika dimba la Jamhuri mkoani Dodoma. Ilikuwa ni Mei 22 mwaka 2024, kwa maana msimu huu wakati unaelekea mwishoni, hapa hapa katika dimba la Jamhuri wananchi Young Africans waliibuka na ushindi wa magoli 4-0. Leo itakuwaje? Mchezo unataraji kucheza majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Wananchi Young Africans mpaka hivi sasa wamecheza michezo 13 na wako kwenye nafasi ya pili ya msimamo wakiwa na alama zao 33. Wakati Dodoma Jiji Football Club wenyewe katika nafasi ya 11 wakiwa wamecheza michezo 14 na alama zao 16. Usisahau kileleni mwa msimamo kama nilivyokujuza awali, wekundu wa Msimbazi Simba Lunyasi wenyewe tayari wamecheza michezo 14 wana alama 37 baada ya ushindi wa jana dhidi ya JKT Tanzania. Wakiwa wamecheza michezo 14, wameshinda michezo 12, wamefungwa mchezo mmoja na wametoka sare katika mchezo mmoja. Young Africans michezo 13, wameshinda michezo 11, hawajawahi kutoka sare katika mchezo wowote, lakini wamepoteza michezo miwili. Unafahamu michezo miwili mtawalia dhidi ya Azam FC na baadaye Tabora United imewafanya wananchi kuwa katika nafasi ya pili ya msimamo wakiwa na alama zao 33. Leo watazifanyaje alama tatu hizi mbele ya Dodoma Jiji? Watazichukua? Watagawana na Dodoma Jiji kwa maana kila mmoja apate alama moja na moja inayosalia iende kwa bodi ya ligi, ni jambo la kusubiri. Lakini nafasi ya tatu wapo Azam Football Club. Wenyewe tayari wamecheza michezo 18, maana michezo 15. Maana yake wamekwisha kumaliza mzunguko wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwenye michezo 15 Azam FC wamechukua alama zao 33. Michezo 10 ya kushinda, michezo mitatu ya sare na michezo miwili ya kupoteza. Sambamba nao ni Singida Black Stars ambao na wenyewe tayari michezo yao 15 ya mzunguko wa kwanza wamekwisha kuhitimisha. Wamecheza michezo yao 15 na wameshinda michezo 10, wametoka sare kwenye michezo mitatu na wamepoteza michezo miwili na alama zao 33. Kwa hivyo basi nafasi ya pili, ya tatu na ya nne mpaka wakati huu ninavyozungumza nawe wote wana alama 33. Young Africans nafasi ya pili, Azam nafasi ya tatu, Singida Black Stars katika nafasi ya nne. Wote wana alama 33 hivi sasa. Ukizingatia hilo, Young Africans yeye ana michezo miwili nyuma ya hao walioko chini yake. Itakuwaje hivi leo? Dodoma Jiji Football Club kwenye michezo 14 ameshinda michezo minne, ametoka sare michezo minne na amepoteza michezo sita, ana alama 16. Itakuwaje?
Tukutane hapa kwenye sherehe za Christmas ambalo jukumu la mchezo huo hapa Dodoma wamepewa Young Africans na Dodoma Jiji Football Club katika uwanja wa Jamhuri. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Karibu sana Dodoma, karibu kwenye show za mchezo wa mpira wa miguu. Asalamu alaikum. Na cameraman wa media gani?
Yenyewe. Hapo Dodo nani ameshaanza raundi ya pili.
Nani?
Kipolo Singida.
Hello.